Mambo vipi? Mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yangu, naitwa Talent. Kama wewe ni mgeni kabisa, please naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kushare link kwa watu wengine pia wakajifunza vitu vizuri kutoka katika channel hii, kwa sababu tunapeana vitu for free kabisa. Madini ya kutosha na tips za kutosha. So today ningependa kuelekeza namna ambavyo tunaweza kutumia stereo enhancer katika masuala mazima ya mixing na mastering pia. So nitakwenda kuelekeza, ziko enhancer mbili katika FL Studio na zote nitakwenda kuonyesha matumizi yake, okay? So tusikilize beat ambayo tutakwenda kutumia katika kuelekezana ili kuweza angalau kupata mwanga. Actually kuona beat yangu sijaweka chochote. Hakuna chochote nilichoweka zaidi ya kufanya balancing tu. Okay? So tusikie jinsi ambavyo ina sound, then tutakuja kuelewa namna gani ambavyo tunaweza kutumia stereo enhancer katika masuala mazima ya panning pamoja na mastering. Okay, hiyo ndo mfano wa beat ambayo tutaitumia. Yeah, ni trap, lakini trap fulani ambayo iko na vionjo fulani, okay? So stereo enhancer ni nzuri sana katika kufanya beat yako iwe stereo, kwa sababu katika kitu ambacho pia producer anapaswa kuzingatia ni kwamba beat yako haipaswi kusaundi mono. Beat yako lazima iwe stereo, yani vitu lazima vipeane nafasi, kwamba vingine vilie kushoto, vingine vilie kulia, vingine vilie pembeni kidogo, vingine vilie hapa kidogo, lakini vile vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa vikae kati ni kiki, bass na snare, sawa, na ile lead vocal. Nikisema lead vocal ndio ile sauti ya msanii ya kuimba, lakini kuanzia back, zile hooks na nini zote zinatakiwa ziwe left and right, lakini pale center tunapaswa tuache snare, kiki, bass na lead vocal, okay? So tukianza na upande wa mastering, kama unatumia stereo enhancer kwenye upande wa mastering, stereo enhancer ziko za aina mbili. Yes, kuna hii lakini pia kuna hii. Okay, so tutaenda kuelekeza matumizi ya zote hizi. Tutaanza na hii hapa. Kama unataka kutumia stereo enhancer katika upande wa mastering, ni hii kwanza ina vipengele hapa. Tutakwenda kuelekeza kimoja kimoja. Hii ukizidisha huku mpaka mwisho, maana yake umekifanya kitu kiwe stereo zaidi. Yaani kadiri unavyoweka hapa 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 ni stereo, ni stereo. Ukiweka mpaka mwisho, hiyo maana yake ni kwamba inakuwa ni stereo zaidi, okay? Na ukipeleka huku maana yake inakuwa mono zaidi, yani kitu nakileta kati to the maximum, okay? Lakini hapa ndo center. So huku ni sehemu ambako unaweza sasa ukagawa kitu chako, ukipeleka left zaidi na kukipeleka right zaidi. Ndio maana hapa ameandika left, hapa ameandika R, maana yake left and right, sawa eh? Lakini pia hapa ni sehemu ambako ukitaka kupani kitu chako sasa, kwa mfano kwenye upande wa right, ina maana kama hapo ukiweka right, that means kitu kinakuwa kinazidi kusogea pembeni zaidi, na ukiweka hapa left, ukipeleka huku left, maana kitu chako kinazidi kuwa left zaidi, okay? So hapa itakaa ndani, lakini huku pia ni sehemu ambako unaweza ukapani kitu chako, ukiacha hapa kupani, lakini hapa pia unaweza ukapani. Asa panning ya hapa ni tofauti na ya hapa, sawa eh? Hii hapa ukipani kitu kinakuwa yani unakuwa umepani kama ulivyopani hapa, sawa eh? Au kama ulivyo ukipani huku, okay? Lakini Ukipani kwa kutumia hii unakuwa umepani, sio ni katika mfumo wa left and right, lakini inakuwa katika hali fulani kama ya 3D, yani hali fulani ambayo kitu kinakuwa kinasogea lakini kama kipo hivi, yani inaongeza ladha kidogo. Yeah, so hii ni nzuri zaidi kwenye kutumia katika upande wa magitaa, congas na pianos, kila kitu. Kasoro bass usije ukaja kutumia stereo katika bass yako, okay? Yeah, don't do that. Yes, kitu kingine hapa ni sehemu ya sauti, volume, kupunguza na kuongeza. So hatapo hii usitumie kwa sababu kama masuala ya sauti na nini nini wewe maliza huko huko, okay? Yeah. So kama unataka kutumia hii katika upande wa mastering, basi ukipeleka huku, maana yake mkusanyiko wa beat na vyombo vyako vyote unakuwa unavitia katika mono. Tusikie. Umeona? Yaani maana yake vitu vyako unakuwa unavifunga vyote vile kati, na unavyovipeleka huku unakuwa unavifanya vitanuke zaidi. Na kadiri unavyofanya kitu kiwe stereo zaidi, that means kinakuwa kinapotea katika quality, lakini pia kinakuwa hakina nguvu. Ya, kwa usitumie stereo ukazidisha hizi numbers, itakukosa kwa sababu ina tabia ya kupoteza vitu. Tusikie. Ya, sasa kama unataka kutumia hii kwenye upande wa mastering, basi hakikisha hii unaisogeza mpaka hapa hapa, isizidi hapo. Yaani ina maana kama ukiweka hivyo, maana yake ni kwamba inakuwa inasaidia kutanua vile vitu ambavyo wewe umefanya panning, yani umevipeleka left na umevipeleka right. Kwa hiyo ukitumia hiyo, maana yake inazidi kuzisogeza na kuzichanua zaidi, kuongeza ladha. Tusikie. Okay, tukizima, tukiweka, yeah, inaleta ladha zaidi. Kwa hiyo chochote kikizidi katika mziki kinakuwa ni matatizo. Kwa kama unataka kutumia katika mastering, hakikisha izidi hapa, na kama unataka kufanya vitu vyako viwe mono, hakikisha izidi hapo. Okay, tusikie. Yeah, nadhani umeona kati ya tofauti ya kuweka stereo na mono. Stereo inakuwa inaleta wide, lakini mono inakuwa inaleta mkusanyiko wa vyombo vyote kulia katika sehemu moja. Kwa hiyo kama unataka kutumia hii, hakikisha kama beat yako ina vitu vingi vya stereo, basi hakikisha hii inakuwa iko hapa. Kama hujaridhika na stereo yake, unaweza kaisogeza hapa. Okay? Huo ndio katika upande wa kutumia hii katika masuala mazima ya mastering. Sawa? Yeah. Lakini pia sio kama katika sio kila beat yako uweke tu hii. Hii lazima uwe na sababu za msingi za kuweka, kwa sababu mimi mwenyewe sijaweka katika beat yangu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafanya stereo panning na nini vitu vya kutosha. Kwa hiyo ni pale kunapokuwa kumekosekana kitu fulani. Sasa unataka kuboresha, sio kutatua matatizo. Jifunze kuwa mtu wa kuboresha kuliko kutatua matatizo. Kwa hiyo unataka sasa kuboresha, ndio utakachokifanya ni kuiweka hiyo kwa ajili ya kuzidi kukupa ile stereo ya nzuri zaidi, okay? So sasa tutumie katika chombo kimoja kimoja, let's say. Mimi napenda sana kutumia plugin za FL sana. Ukiangalia hizi plugin za FL zote katika upande wa kupiga biti za trap, yeah, kama hizi ukiangalia nimetumia plugin moja tu, labda hapa na Nexus kidogo, katumia na Kontakt, yeah. Okay, so Let's say sasa hii nataka kuipa stereo na ina sound hivi. Sasa ukipeleka huku ni right, ukipeleka huku ni left. Tusikie tukiwa tunaifanyia pane. Umesikia inavyohama? Sasa ukipeleka mpaka huku mwisho kabisa right, maana yake inakuwa ina kitu kinakuwa kinalia kuanzia right kuna left, right to left. Tusikie. Yeah, kwa hiyo ni mbaya kuweka mpaka mwisho. So unakuwa unaweka kulingana na wewe jinsi ambavyo unataka. So tusikie kwenye beat jinsi ambavyo itakavyokuwa inaenda. Yes, kila kitu kinakuwa kina sound good sana. So hakikisha pia kama kuna kitu kilianza left alafu kuna kitu kikawa kinachoingia kingine nacho kikaingia left, hapo ni mbaya. Kama kuna kitu kilianza left, basi hakikisha kinachofuata kinaingia right. Kwa mfano hapa kuna kitu kinaingia hapa, tusikie. Kuna hiki hapa. Sasa hapa hichi hapa kilianzia left, lakini pia nacho kimeingia left. Sikia. Sasa hii haipaswi. Kama kuna kitu kilianzia left, basi kinachofuata lazima kiingie right. Ndio kinakuwa kinaleta mpishano mzuri wa mziki. Tusikie. Yeah, sasa sikia kwenye mziki. Okay, so mambo yanakuwa ni mepesi, yanakuwa mambo sio magumu. Lakini pia ningependa nikukumbushe kwamba unaweza ukapata hizi sample nilizotumia katika hii beats kama ukihitaji hizi, yeah. So kama ukihitaji pia hizi package ya sample ambayo nimetumia katika hii beat, nitaweka namba mwisho, unaweza kunicheki nikakupatia. Okay. Yeah. So hiyo ni jinsi ilivyo. Hakikisha vitu vinakuwa vinasemezana. Kama usiweke vitu vyote vikawa vinalia left, yani kinachofuata left, kinachofuata left. Kama kitu kilianza left, hakikisha kinamalizia right. Kama kitu kilikuwa right, kinachofuata kiingie left. Ndio inaleta ladha, ule mpishano, ile interesting ya msikilizaji au shabiki wa huyo msanii utakayemfanyia kazi kwenda kusikiliza na nini. Kwa lazima vitu vyako viwe katika mpangilio, kwa sababu hata unapokuwa unapika chakula cha kawaida hupiki ovyo ovyo. Huwezi kuanza kuweka chumvi kwenye ubwabwa afa akafuata mafuta juu yake, itakuwa ni kitu cha ajabu. Kwa kama unavyokuwa unafuata procedure za kawaida katika maisha ya kawaida, basi kuna procedure za kufuata pia katika masuala mazima ya kutengeneza mziki. Okay? Mwanzo ilikuwa hivi. Okay, mwanzo ilikuwa hivi. Sasa hicho pam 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 kiko left, hicho kinachoingia tin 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 kiko left. Inakuwa haina ladha kwa sababu kama mtu amevaa headphone, that means unamuumiza kwenye usikio wa upande mmoja. Sawa, kinachofuata lazima atatoa nyimbo yako tu. Yeah. Umeona vitu vinakuwa vinapokeana, vitu vinakuwa vinapeana nafasi vizuri. Yes, sasa hivyo ndio jinsi ambavyo tunatumia hii ya katika kupani. Hata kama unataka labda kupani kwenye, let's say kwenye nini? Kwenye labda hearts. Yeah. Tutaweka hearts. Labda tunataka hearts, labda hearts zipishane na hii. Okay, kwa wapi? Yeah, tunataka labda hii kwa sababu sinalia inalia upande wa kulia. Sasa tunataka hizi hearts zilio upande wa kushoto. Okay, tutaziweka upande wa kushoto.
Okay, teka upande wa kulia, hii inalia kushoto. Yes, no. Kwa chochote kile unaweza ukapani. Ngoja tutoe. Umeona? Hii inalilia kulia. Tukizima iko center. Nikiwasha. Yeah, so tukisikia kwenye beats umeona, yani vitu vinakuwa vinapeana ile nafasi na nini na nini na nini na nini ya. Kwa hiyo utakuwa unaweka vitu kulingana na wewe jinsi ambavyo utakavyokuwa unataka. Lakini bass huwa hatuweki stereo mzee. Bass acha kama ilivyo. Unaona bass yangu mimi sijaiweka chochote. So nilichokuwa nimehakikisha tu iwe na punch ya kutosha, bass still iwe inabaki mono. Okay, hizi zingine zote unaweza ukazipani. Kiki, yeah, kiki lazima ibaki mono. Yeah, snare lazima ibaki mono. Okay. I don't do things too much in this my bed, okay? Yeah, vitu yangu iko simple, sijaweka vitu vingi. So vitu kama hivi hapa. Lakini hili hapa sasa kuna vitu vingine tayari viko na stereo. Umeona kama hili dude liko tayari na stereo, lina pani kushoto kulia, angalia linavyoenda. Sasa usitie stereo kitu ambacho kina stereo tayari. Tia stereo katika kitu ambacho tayari kiko mono. Sawa, eh? Ukitia stereo katika kitu ambacho kina stereo, that means unapoteza stereo na unapoteza uwezo wa hicho kifaa chenyewe yani kusikika, kwa sababu mwisho wa siku lazima kitapotea. Stereo ina mtindo wa kupoteza sauti kama ikiwa too much. Sawa, eh? Kwa hiyo hii tayari iko na stereo, unasikia inalia kushoto na kulia. Sasa kama ukija kutia tena stereo unakuwa unaharibu. So hakikisha vitu vifaa vyako ulivyopiga lazima uvisikilize vizuri, ujue kama vina stereo au viko mono, kwa sababu vitu ambavyo unatakiwa ucheze navyo ni vile vitu ambavyo viko mono. Yeah. Yeah, hii ni snare lazima ibaki kati, lakini hii ni snare ambayo inajazia, lakini pia unaweza ukaipani ukitaka kidogo, kwa sababu sio ile main. Na hizi crash pia hizi unaweza ukazipani kidogo kidogo, yani unaweza ukazipani labda kwa mfano labda 5% au 6%, ili kusudi tu zisigonge center, kwa sababu pale center kuna kuwa na tayari na hizo bass, kiki, snare pamoja na lead vocal. Kwa hizi lazima ziondoke pembeni, yani pembeni kidogo, lakini zisikae pale center. Yeah, so vitu kama hivi unaweza ukavipani. Yeah, sasa hapa kuna unaweza kutumia hii ya pili, lakini hii ya pili pia inakuwa iko na preset. Yeah, na preset nzuri za kutumia ni hizi tatu: stereo, stereo 2, stereo 3. So unaweza ukatumia hii preset hii then ukaset sasa mwenyewe jinsi unavyotaka, au kama umeridhika nayo unaiacha kama ilivyo. Umesikia? Ya pili inapeleka zaidi left, ya tatu inapeleka zaidi mbali. Yeah. Tukizima inakuwa ipo center, tukiwasha inakuwa iko pembeni. Sasa tuisikie kwenye mziki. Vitu vinakuwa vinapeana nafasi vizuri, tusikie. Okay. Yeah, kuna dude moja hapa. Yeah, so hili pia maybe unaweza tukalitia stereo tuone itakuwa lililio wapi kusudi na yenyewe pia lisikae center. Okay. Sikia. Yes. Huko hapana. Yeah, so tusikie kwenye mziki jinsi inavyokwenda.
Okay, so ni vimichezo tu vya hapa na pale ambavyo unatakiwa uvifanye wewe kama producer kuhakikisha kwamba vitu vyako vinavyokuwa vinalia vinakuwa vinapeana nafasi, kwa sababu katika kupeana nafasi ndio pale inakuwa inasaidia na nani msanii anapokuja kuingiza voko zake zinapata nafasi ya kukaa. Unapokuwa unapiga vitu vingi na ndani ya hivyo vitu vingi pia hakuna nafasi, kwa sababu maproducer wengi wanachokosea ni kwamba wanapiga vitu vingi, wanajua kwamba vocal ukija kuboost, vocal is not about kuboost tu, vocal inatakiwa pia ipate nafasi ya kukaa, kwa sababu kama kitanda kimejaa makorokoro hutakosa pa kulala, ukilala juu yake utaumia. Ndio kitu ambacho kinafanyika katika music production. Unapiga vitu vingi, inakosekana nafasi, na unataka msanii pia aje akae katika hiyo hiyo beat, ummix katika hiyo beat hiyo ufanye mastering, huwezi kuja kupata quality ya sound yako hata siku moja. Ndio maana hata mimi hapa kwenye verse unasikia hakuna vitu vingi, huku kwenye chorus shangwe nyingi, tukifika kwenye verse ni tunapoa. Sikiliza, you see, shangwe nyingi, tukifika kwenye verse lazima msanii asikike, hata kama unafanya compression na nini, lakini kama tayari hakuna hiyo space, hizo compression haziwezi kuja kufanya kitu cha msingi, na utaona siku zote unatengeneza mziki mbaya na mwisho wa siku utajichukia, kwa sababu unapokuwa unatengeneza product mbaya, at the same time unasikia kazi za wenzako zinakuwa ni nzuri, unajichukia kwa sababu unakuwa nifanyaje? Kumbe ni sehemu ndogo tu unakuwa unakosea. Pale unapoanza beat yako kwanza lazima uhakikishe unafanya good choice of sample, good choice of plugin instrument zako ziwe nzuri, kwa sababu zitakusaidia usiwe na masuala ya mixing mengi zaidi ya kubalance vyombo vyako tu. Na kama unahitaji kufanya mastering, basi inakuwa na for the purpose, kwa sababu kama mimi hapa sasa nikatia kitu chochote, labda naweza nikafix tu vitu vyangu kutumia EQ katika vitu vyangu nilivyovipiga bila kufanya mastering, bila kufanya nini. Kwa mfano tusikie tu, tuone kidogo, labda nitaangalia zile frequency mbaya kama za midi za nini ndio ambazo naweza nikazikata. Yeah, naweza nikafanya tu hivi, na kama hapa nimeboost high kidogo, mid kidogo, kupata ule uzuri kidogo, kupata ile air. Sawa. Hapa nilichokifanya kwenye equalizer ni kukata frequency mbaya za mid na nikakata frequency mbaya za high mid. Hapa nikaboost kidogo high kupata ile ladha, basi mastering yangu ikawa imeisha. Lakini sio lazima utumie haya, utumie sijui haya. Hizi ni nzuri sana kwenye kutumia, lakini ukifanya balancing yako vizuri ya beat inakusaidia huku kuja kuweka kuja kuachana na mambo ya ma effect ya nini, na vitu vyako mwisho wa siku vinakuwa vina sound vizuri kabisa. Okay, nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa lakini pia hizi pia tunaweza tukazitumia katika gitaa. Acha nifungue data nyingine hapa nikuelekeze namna ya kutumia stereo katika upande wa gitaa, kwa sababu gitaa ndugu zangu lazima iwe na stereo, na gitaa nyingi zinakuwa ziko mono. Sawa, japo sio zote, lakini unapopiga gitaa ambayo iko mono kama zile za kwenye Nexus, za sometimes za kwenye Kontakt, zinakuwa ziko na hayo mambo. Tusikie hii. Oh, sorry. Okay, so unaweza kutumia hii kufanya gitaa yako iwe stereo pia. Tusikie. Yeah. Tukisikia hapa kwenye biti, Yeah, hakikisha beat yako inakuwa hiyo gitaa yako inakuwa ina stereo. So ukija huku unachagua tu package. You see? So hapa pia unaweza kuset sasa jinsi wewe unavyotaka sometimes. Yeah, ni hivyo tu. So hakikisha guitar, percussion, hizo pianos, filimbi, sijui na nini, hakikisha unakuwa unaweka stereo kama if you need it. Tumia stereo kwa sababu beat lazima iwe na stereo. Beat hatupaswi kufanya beat zetu ziwe mono, tunapaswa kufanya beat zetu ziwe stereo kwa sababu ndio hivyo hivyo, ndio ndivyo ilivyo. Beat lazima iwe stereo kwa sababu kwenye stereo ndio kunafanya mziki usikike vizuri, msanii akae vizuri, pia kuwe na nafasi ambako msanii wako unajua anakwenda kukaa wapi katika hiyo beat. So usipige vitu vingi na ukaviacha vyote katikati, bado kuna vocal inakaa katikati, hiyo inakuwa ni tatizo. Sawa ndugu yangu, mimi sina ziada, ni Talent. Kama basi imekusaidia please naomba like. Napata unakuta views 100 200 lakini like 6. Kwa nini jamani? Kwa nini unavoingia moja kwa moja usilike? Tatizo liko wapi? Please naomba like, acha comment, subscribe pia. Acha ni kuonyeshe namba yangu ambayo pia tunaweza ukanipata anytime. Yeah, this is my number. Kwa wale ambao mko Tanzania utatumia hii ambayo inaanza na 0719, ambayo wewe upo nje ya nchi tumia hii ambayo inaanza na jumlisha 255. Utanicheki WhatsApp, utanipigia WhatsApp, tuwasiliane kwa ajili ya kupeana vitu vizuri kama hivi. Mimi sina la ziada, ni Talent. Please naomba subscribe, kama imekusaidia nasema asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Ciao.